Kwa mdhambi kuokolewa ilikuwa ni lazima damu imwagike ili apate kuokolewa. Kutoka Agano la Kale tunaona kwamba tumepitia katika wanyama na baadhi ya watu ambao walifanya vile kama kafara za kumtambulisha Yesu ajaye kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Wale waliomsulubisha Yesu walitimiza ile azima ya kwamba mwanadamu ambaye ni mdhambi aokolewe. Je, Yesu asingesulubiwa na kupoteza uhai wake, wakampokea akabaki bila kufa, huyu mdhambi angeokolewa asingeokolewa? Na kama angeokolewa, angeokolewa kwa namna gani na ili Yesu ajafa?
Asante. Baki na mic. Baki nayo.
Asante.
Biblia inaeleza pia Yuda Iskariote ndiye aliyemsaliti.
Ndio.
Na kwamba Yesu alisema aliyekula pamoja nami ndio atakayeniinulia kisigino. Biblia ilikuwa imetabiri hivyo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini aonekana amekosea ikiwa kwa kutenda hivyo alikuwa anatimiza maandiko?
Ndio hivyo, nataka kujua kwamba aliyemsaliti Yuda alitimiza andiko ili mwenye dhambi aokolewe. Na kwamba kama hata Yuda asingemsaliti Yesu kumfikisha kwenye msalaba, ina maana huyu mdhambi asingeokolewa kwa sababu mauti ya Yesu haisingefanyika.
Yesu aliuawa na nini? Nini kilimuua?
Yesu kuuawa? Yesu kuuawa kwa mtazamo wa haraka unaweza kusema kwamba Wayahudi walihusika kumuua Yesu.
Ndio waliomuua Yesu.
Ndio.
Sasa kama Wayahudi walimuua Yesu, wewe unasemaje Yesu alitukomboa kutoka dhambini?
Ni kwa sababu walimuua Yesu kwa kile ambacho hawakumkubali kwa maandiko yake.
Na kile Yesu anachosema mimi nautoa uhai wangu mwenyewe na hakuna anayeondolea na kisha nautoa tena. Kwa nini wewe unasema waliuondoa wao na sio yeye aliyeutoa?
Mchungaji, naomba unisaidie, lakini si wako, naona kama swali yanakuwa mazito. Yaani kama vile swali langu kama halijakaa vizuri.
Sasa No, ninauliza hivyo ili nikuweke vizuri na wewe.
au
Ni Yesu aliandikiwa kabisa ataponda kichwa cha joka na yeye ataponda kisigino, na kwamba alizaliwa ili afe. Alikuja ili atukomboe, na kutukomboa lazima afanye nini? Afe.
Afe.
Lakini awe ni Yuda Iskariote, hao ni hao Wayahudi, wakati wanaulizwa tumtendeje, wao wakasema afanywe nini?
Auawe.
Asulubiwe, si ndio?
Ndio.
Unadhani wasingelikubali asulubiwe, unadhani asingelikufa?
Ndio hapo tatizo lililopo kwangu kwa ufahamu kwamba nataka kujua, je, wasingekubali asingekufa?
Haya, swali langu jingine ili uweze kuelewa tu, uelewa hapa. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema sasa saa ya mwana Adamu imefika, hayamkini mwana wa Adamu aangamie nje ya mji. Tunaenda Yerusalemu, huko atashikwa na atauawa na siku ya tatu atafufuka. Kwa nini kama anajua atauawa, atashikwa, atauawa, kwa nini bado alienda Yerusalemu na asingelibaki kule aliko?
Sasa mchungaji, ile kafara ya zamani ya kwamba tunapitia kwenye kafara kwa mafundisho tunayoyapata kutoka kwenu ya kwamba ilikuwa ni kielelezo kwa kwamba Yesu atakapokuja lazima afe mdhambi apate kuokoka.
Ndio sasa inakuja Ndipo ujue kwamba kifo cha Yesu, ratiba, Biblia inasema walikuwa wanataka kumkamata, anatoka ndani yake, anaondoka kwa sababu wakati wake ulikuwa hujafika. Ilipofika ratiba yake ndiye alienda mwenyewe, na alimwambia hata Pilato, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Yaani hapa nipo, hichi ndio kimesababisha nikaja. Na ndio maana hata Pilato mwenyewe alikuwa na nafasi ya kutochukua hiyo, lakini hawezi kujipa kisingizio kwa sababu hakusimama nafasi yake. Yaani ile nafasi ilipofika hakuandikiwa Pilato wala hawakuandikiwa walioutikia wala Yuda Iskariote kwamba wewe ndio unapaswa utimize. Yuda alifanya vile kwa sababu ya mshiko. Hakuwa anatimiza yeye kwamba hapa natimiza maandiko, hapo ni mshiko. Ni kama swali lililoulizwa kwamba pasa huyo nataka nimuoe, anaelekea huku, alafu ananiuliza swali hapo, tofauti tu ni dhehebu. Hapo anafanya uinjilisti ama ana ratiba yake mwenyewe.
Sasa ndicho hicho, Yuda alikuwa na ratiba yake mwenyewe. Hawa waliokuwa na uwezo wa Mafarisayo hawa na nini, walikuwa na hofu ya nafasi na umaarufu wao. Kwa hiyo walijua tukimzima huyu tunabaki sisi kuwa watu muhimu kwenye taifa hili. Walikuwa na interest zao, na hizo ndizo inaonyesha wakashindwa kujua maandiko yanavyounganika na yeye. Ila kifo cha Yesu kwa ratiba yake ilipofika, na ndiyo maana ili ujue ni kweli ni ratiba yake, ni saa 3 aliangikwa msalabani. Na Biblia ilishaandika saa 3 mwanakondoo atachinjwa kwa taifa zima, na saa 9 ndio alipokata roho, na exactly muda ule ule. Hata kabla wajaja kukata miguu walikuta muda ule yeye akaika, ndio unaangalia kabisa moja kwa moja, na kauli yake ndio ile, imekwisha. Sasa huwezi kusema hapo wamemshughulikia. Hapana. Kwa hiyo hajawaandikia Wayahudi wala hajamwandikia Yuda Iskariote wala Pilato kusema ninanawa, mfanyeni ninyi mnavyoona. Hapana, hawakusimama kwa upande wao. Pilato alikuwa na ushahidi kabisa wa kweli. Mke wake alituma ujumbe akaeleza, nimeonyeshwa usiku kwenye ndoto huyu mtu alivyo mwema mtakatifu, na nimeteswa mno kwa ajili, jitenge na jambo hili. Alipuuzia kwa sababu pia nini? Masilahi yake. Ni hicho tu. Hiyo yote, hao wote ni masilahi yao, hakuna yeyote aliyo anafanya hivyo. Petro ameandika jambo la pekee mno kwamba wakati Yuda anafanya hivyo, Yuda Iskariote, ilikuwa ni maandiko yanatimia. Yeye akidhani anayaharibu, hajaharibu kabisa mpango wa ukombozi. Badala yake mpango wa ukombozi ulitimia. Biblia inatoa mambo mawili na yatatimia bado. Wengi watajisafisha na kujitakasa na kujifanya weupe. Ni Danieli hiyo sura ya 12 aya ya 10. Waovu hawatajua na wataendelea kwenye uovu. Pia hata mtu akienda kuiba asije akasema natimiza maandiko. Akienda kuiba ni kwa maslahi yake, ila ajue Biblia ilishasema. Kwa hiyo hicho ndicho hicho. Ni sawa na wewe ukisema Mungu anasema maskini tunao siku zote. Ninakuuliza, alikwambia wewe ni miongoni anaotaka uwe masikini? Ili uwe masikini useme natimiza maandiko. Kwa hivyo ndicho hicho kwamba Yesu atakufa. Hicho ilishaandikwa na Mungu alishaeleza kwamba je, asingesalitiwa, kwamba je, hawa Wayahudi wasingelisema hivi auawe? Je, Pilato angelibaki kwenye taratibu kwamba kwa sheria za Rumi huyu astahili kufa na mimi kama hakimu siwezi kukubali? Swali nabaki, je, asingelikufa? Neno la Mungu lishaandikwa, watamuona yeye waliyemchoma. Neno la Mungu lishaandikwa na yeye atapigwa, na kwa kupigwa kwake tutapona. Iweje isiwe, muda wake ulipofika angelikufa. Kivipi? Hatujui. Hata ukiniuliza mimi ingelikuwaje ili afe, sina jibu. Ila angelikufa ndio, kwa sababu Biblia imesema. Kwa hiyo ukimsaliti sasa hivi, kwa mfano, huyo akasema nastahili kwenda mbinguni maana nimemsaliti. Hajakutuma wewe, itakuwa ni kwa maslahi yetu tu binafsi. Kwa hiyo Yesu atakufa, na ndivyo ilivyoandikiwa na ndivyo ilivyotokea. Ila alisemaje? Ole wake afanyaye nini? Amsalitie mwana wa Adamu. Alisema kabisa mwana wa Adamu aenda zake, ila ole wake amsalitie. Yeye anaenda zake wapi? Anaenda juu mbinguni. Aliona kifo ni chano, ni njia. Akimaliza hiyo anaenda zake juu mbinguni. Ila hawa wanaokwenda kuhusika kinyume ndio wale wanaoeleza. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa kazini, lakini vyovyote alivyokuwa anafanya ilikuwa bado makusudi ya Mungu hayakuwa tempered. Yalibaki vile vile. Kila mmoja anachokifanya anadhani anapinga, kumbe anatimiza makusudi ya Mungu. Mungu alichotamka ndicho kitakachokuwa. Kwa hiyo angekufaje hatujui mpaka sasa hivi, ila angelikufa.